Assalamu alaikum, karibuni tena katika chaneli yangu. Kama ni mgeni, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na marafiki. Pia usisahau kubofya kengele hapo kando ili uwe wa kwanza kuona video yangu yote nitakayoposti. Leo nimeweza kuwaletea namna ya kuandaa na kupika mchuzi mtamu wa biriani. Mahitaji yangu ya leo ni nyanya ya kopo, nimetumia vijiko viwili vya chakula. Samli nimetumia kikombe kimoja, nyanya nimetumia moja, nyama nimetumia nusu, tangawizi nimetumia kijiko kimoja, viazi, kitunguu maji, mafuta, dania ya unga, kitunguu saumu, chumvi, pilipili ya unga, pilipili rosti na maziwa mtindi. Katika flampeni ambayo tayari iko jikoni, nitaweka mafuta kisha nitafuatia kuweka na samli na nitasubiria mpaka samli iyeyuke na kuwa katika mfumo mzuri wa mafuta. Ila sio lazima kutumia samli, kama hauna utatumia tu mafuta katika hii hatua ya awali. Kisha nitafuatia kuweka vitunguu katika mafuta ambayo tayari yamepata moto. Nitakaanga vitunguu vyangu mpaka viive, na kuiva kwa vitunguu inakuwa ni brown kabisa, usiviache mpaka vikaungua. Kwa unakuwa makini. Na baada ya muda vitunguu vyangu kuiva, nitachukua sahani kisha nitatoa na vitunguu nitaviweka pembeni vipate kuchujika mafuta. Na baada ya kutoa vitunguu vyote nitaviweka katika sehemu nyingine, kisha nitachukua viazi ambavyo nimevimenya, nimeviosha na nimevikata. Nitaweka katika mafuta, nitavikaanga mpaka viazi viive, na nitafanya hivyo kwa viazi vyangu vyote. Na viazi unaweza kutumia kiasi unachotaka wewe, aidha robo ama nusu. Kama sio mpenzi wa viazi sana, basi utatumia tu robo, ila mimi leo nimetumia viazi nusu, na viazi vyangu vitaonekana kama hivyo katika video. Tayari vimeiva vizuri, nitaviweka sehemu na yenyewe pia vipate kuchujika mafuta. Nitaendelea kukaanga vilivyobakia mpaka nimalize. Na baada ya kumaliza kukaanga viazi, nitachukua sufuria, nitaweka jikoni, halafu nitafuatia kuweka nyama. Nimetumia nyama ya ng'ombe, nitaweka na nyanya moja ambayo nimeikatakata, halafu nitafuatia kuweka vile spices nyingine, dania ya unga, nitaweka kitunguu saumu, pilipili na pilipili ya unga, halafu na chumvi. Nitachanganya vizuri ichanganyike, na baada ya kuchanganyika nitaweka tangawizi ya unga, halafu nitafuatia kuweka maziwa ya mtindi na nitakoroga vizuri, halafu nitaifunika mpaka nyama yangu ianze kutoka maji yenyewe kama hivyo inavyoonekana. Basi nitachukua nyanya yangu ya kopo nitaweka, halafu nitachanganya ichanganyike vizuri na nitafunika ipate kuiva. Unaweza pia ukaweka soya sauce kidogo, kiasi kama cha kijiko kimoja kidogo cha chai, na ili kupata kuivishia nyama yako, na itaonekana kama hivyo katika video. Nyama yangu imeiva. Kwa hiyo nitaweka viazi vile, halafu nitafuatia kuweka mafuta vijiko vitatu vya chakula. Nitachanganya vizuri ichanganyike, nitakoroga, halafu nitachukua vile vitunguu maji ambavyo nimevikaanga nitaviweka kwa juu, nitakoroga kidogo, na mpaka kufikia hapo unakuwa tayari nimeshamaliza kupika mchuzi wangu wa biriani. Kidogo moto ulikuwa mkali lakini umeiva.